Tutaongea kuhusu mjao. Tutaongea kuhusu mjao. Mjao tena volume. Huwa tunapima mjao aje? Mjao unapimwa na kanuni. Huwa tunatumia kanuni kutafuta mjao. Utaona kwa Kiingereza wakiandika hivi, hivi, alafu hivi. Hii ni kimo, height, depth. Inaweza kuwa ni kimo, urefu, upana. Upana, width. Kwa hivyo kwa Kiswahili huwa unaandika mjao. Kwa Kiingereza mjao, kwa Kiswahili mjao ni urefu, upana, unazidisha na kimo. Hiyo ndo kanuni ambayo unafaa kutumia. Au hii ndo mlinganyo. Tutaongea kuhusu nini ingine? Acha sasa tufanye mfano. Tuseme kuna 1, 2, 3, 4. Alafu hapa ni hivyo, itashikana hapo, itashikana hapo. Alafu hizi zitaenda hadi mwisho, hadi mwisho. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Itaenda hivi, alafu hivi, alafu hivi. Kwa hivyo sasa tumesema tunafaa kupima ni urefu, tunazidisha na upana na kimo. Tutaweka hivyo. Mjao ni urefu, upana na kimo. Aya, hapa urefu ni ngapi? Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Urefu ni 5. Upana ni 1, 2, 3. Upana ni 3, 3. Kimo ni 1, 1, 2, 3, 4. Kimo ni 4. Kwa hivyo itakuwa ni 5 zidisha na 3 zidisha na 4. Utapata nini? Jibu ni hii itakuwa ni 60. Itakuwa ni 60. Hivyo ndo mjao huwa inasomwa kwa darasa la 3. Haya, tufanye mfano mwingine. Tuseme wametupatia mchoro ambao unafanana hivi. Alafu kutoka hapa inaenda chini, kutoka hapa inaenda chini. Haya, mjao wa hii ni nini? Hii utapima ni inaitwaje, ni mche mraba ngapi ambazo ziko. Haya, kuna mche mraba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna mche mraba 6. Kwa hivyo hapa huwezi tumia urefu, upana na kimo. Itakuwa 3 na 1 na 3. Itakupa jibu mbaya. Ukiwa na upande ambazo hazijajaa, huwezi hesabu hii mjao.
Au unaweza hesabu hivi. Unaweza hesabu urefu ni 3, upana ni 1, kimo ni 3. 3 zidisha 1 zidisha 3. 3 zidisha 1 zidisha 3 ni 9. Alafu unaweza toa kuna ngapi hapa haziko? 1, 2, 3. Zinakosekana. Utoe 3 upate ni 6. Hii ni kitu muhimu sana, watu wasisahau. Wacha tusonge kwa mfano mwingine. Kuna hii, kuna hii, kuna hii inakaa hivi. Urefu sasa, urefu itakuwa ni hapa. Urefu, upana na kimo. Urefu basi ni 3, upana 2, kimo 2. Height, length, width. Mjao ni upana, urefu, upana, kimo. Itakuwa ni 3 zidisha 2 zidisha 2. Itakuwa jibu ni 12. Na hivyo ndivyo huwa tunafanya maswali kuhusu mjao. Mtaona maswali ya mjao hadi shule upili, hadi niko chuo kikuu sasa, bado naziona na bado wanaona hizi maswali lakini ziko tofauti. Zinaendelea kwa tofauti na tofauti na tofauti. Haya, acha nimalizie hapo. Asanteni.